Francis, tunakupigia simu kutoka Radio 47. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Na mimi naitwa Bule MC Jaffe.
Tumepokea kilini ramba yako umetutumia hapa SMS. Sasa hivi uko wapi?
Niko Juja.
Uko Juja.
Eh,
Okay, normally unaishi wapi?
mimi nilikuwa naishi Kakamega, alafu ni hii 2023 tu, alafu maishosha akakufa.
Mhm. Mm. Mhm.
Vile alikufa nikabaki mimi na nilikuwa na mamangu mdogo.
Mm. Mhm. Okay.
Saa mimi mama ako Kiminini sahi, alafu babangu alifariki.
Mm. Mhm. Lakini ulikuwa unaishi na shosh.
Nilikuwa naishi na shosh.
Na shosh akafariki.
Eh, alafu nilikuwa ndo nimemaliza class 8.
Mhm. Mhm.
Alafu then kuna jamaa alikuwa hapo mtaa.
Mm. Mwanaume.
Eh, ni mkubwa tu kama ni kama 30 years tu tuseme
Mhm. Na wewe sasa uko na miaka ngapi?
17.
Okay.
Sasa kwa hiyo harakati huyo jamaa akakuwa na insist nikuwe rafiki yake.
Mm. Mm. Ukwe rafiki yake kivipi? Yaani kimapenzi?
Sasa mi sikuwa nimejua plani yake.
Mhm.
Sasa anasema tu ujue utanitembelea leo, so mi nasema tu nafanya tu vitu zangu.
Mm. Mm.
Then kuna siku alikuwa
Mhm. Endelea tu.
huyo jamaa kila siku tu alikuwa ana exist hadi alikuwa anakuja ananunua miti nyumbani ya kuchoma makaa, anasema ni mbebe.
Mm. Mhm. Mhm.
Mi nabeba tu nafikisha kwake, then narudi mtaa.
Mm. Mhm.
So kuna siku nilikuwa sasa nimekosa tu option kabisa.
Mhm.
Nikasema huyu jamaa anaweza kuniokolea juu ni rafiki, acha nimtafute.
Mm.
Nilikuwa nimeishiwa hadi sikuwa na kazi, sikuwa na kitu.
Mhm.
Huyo jamaa ni mtu anachungia mtu boma hapo mtaa tu.
Okay.
Okay.
Mi nikafika kwa huyo jamaa
Mhm.
Mm.
Mhm.
nikamwambia, then sina kazi na naona hapa kwako unalimalima, si unapata ka kibarua kidogo tu.
Mm. Mm.
Akasema hakuna shida.
Mm.
Then nikapalilia, ilikuwa kupalilia mahindi, nikapalilia hiyo mahindi nikamaliza.
Mhm. Mm.
Then tukaenda, akaniambia si ukaribie chai na kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake sasa. Mhm.
Ako peke yake.
Eh, nikakaribia chai nikakunywa.
Mhm. Mm.
Mhm.
Hiyo siku hakufanya reaction, nikatoka nikaenda nikarudi nyumbani, hata hakunilipa baida.
Mm. Mm.
Eh, sasa maybe sijui hata siku ingine tena ilikuwa majioni ya jioni, alikuwa na ka workshop fulani.
Alikulipa na hiyo chai. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo workshop alikuwa anauza tunguo, tumboga mboga, tunyanya.
Mhm.
Mhm.
Ni jamaa amai pata ajali na pikipiki, so nilikuwa namtembelea nione.
Eh.
Bro, naomba tu turuke tu pale sasa, ikafika wakati ambapo unasema kwamba kilikurambaje, nini kilifanyika?
So nilikuwa nakaa hapo namsaidia ka kazi kidogo hapo kwa hiyo workshop.
Ndio.
Ikafika then masaa jioni, nikapika vizuri nikakula.
Mhm.
Mm.
Then after kukula
Kwa nyumba yake sasa.
kwa hiyo workshop tu
Eh.
Ndio.
ilikuwa na two bedroom.
Mhm.
Sasa hakukuwa na kiti, ilikuwa tu bed.
Eh. Mkae kwa kitanda. Mhm.
So mi nikakaa tu kidogo kidogo, jamaa anaona akafunga workshop,
Eh. Mhm.
Mm.
Mhm.
akakuja pale nilikuwa, akaanza tu mambo yake hapo.
Mm.
Mambo gani bro?
Mambo gani?
Alikuwa yani anataka kunienda simu tu.
Mm. Mm.
Eh,
Kwa hivyo alianza kukushikashika ama alikuambia tu direct nipatie hiyo simu tu?
alianza kunishikashika kidogo,
Mm.
Mhm.
akashika kapedo, then ikakuwa vile ikakuwa tu.
Mhm.
Ah.
Ikakuwa vile ikakuwa aje sasa? Ukampea ama ni kama alikurape?
So mi nilikuwa na insist niende nyumbani, so na hapo hivyo ilikuwa ni Malandi, ni kwa Malandi hapo hivyo.
Mm.
So alikuwa amefunga mlango, akafanya tu, ikatokea vile ikatokea.
Mm. Kwa hivyo ni kama alikunajisi Francis.
Eh,
Ai, that is sodomy.
Oh no. Sodom it's bad.
Why?
Kwa hiyo bro,
Kwa hivyo sasa asubuhi kufika mliongea hiyo maneno ama uliamka kama umeenda?
mi niliamka tu na kutoka hadi ilikuwa siku.
Mhm.
Na kuenda mtaa hadi sikuambia mtu, nikatulia tu.
Mm. Hey, pole.
Na hiyo siku alifanya hivyo once ama alirudia rudia usiku?
Ilikuwa mara mbili, so kwingine hapo tu mtaa, si una hiyo nyumba ya shosh alikufanga akaacha hiyo nyumba, so mi nilikuwa nikilala hapo.
Mm. Eh. So hii ni after ile event ya kwanza kufanyika, akafanya tena mara ya pili.
Eh. Ya pili sasa haikufanya, nilimkataza.
Kamnyima kabisa.
Kwa hivyo alikufuata huko kwa boma ya shosh.
Kwa shosho.
Alinipata kwa keja, alisema ati hana pahali pa kulala, na najua hapo pale anafanya kazi si huwa analala hapo.
Mm. Mm. Haukuambia mtu,
Hujashtaki hata hukuchukua hatua, labda uende polisi ama uambie mtu hata wa kwa kijiji.
Sasa sikuambia mtu hadi
Kwa nini bro, uliogopa ama ni?
ulishikwa tu ile aibu.
Aziniani, hata sikuwa nimejua kama huyu jamaa.
Pole bro.
Pole sana bro.
So ni mbaya kutrust marafiki.
Eh,
Sasa kwa hivyo hiyo story mpaka sahii inakusumbuanga ama ni kitu umemanage kudeal nayo psychologically?
Hapana, inanisumbua tu nikikaa tu, yani huwa sisikii poa.
Mm. Mm. We
Umeoa bro ama hujaoa?
bado ni mtoto mdogo, si bado hujaoa?
Hapana, niko 18 sahi,
Hapo 18.
Eh, bado ni mdogo.
na hapa pahali niko kwa job ya kulindia tena mtu nyumba
Mm.
So hiyo kitu saa zingine na kutraumatize na kusumbua tu.
Unaona ni kama pia inaweza kufanyika tena hapo.
baida,
Mm.
lakini huyu jamaa ako tu sawa.
Ai, huyu muhuni mwingine, pole sana Francis.
Pole bro.
Hiyo haingefanyika hivyo vile ilifanyika. Pole sana.
Sawa
Asante kwa kushare story yako.
sawa.
Haya.